Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia baada ya kujiridhisha na kutoa miongozo na maelekezo kwa wasaidizi wake wote na kurudisha mikopo ya 10% katika halmashauri zote nchini. Makofi mengi sana kwa Dr. Samia. Ndugu zangu wote tunafahamu ya kwamba tulikuwa na tamaduni kwa maelekezo, kila halmashauri itenge 10% ya mapato yake ya ndani iweze kuwainua wananchi wake kwa makundi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini jambo lile zaidi ya mwaka mmoja kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais lilisitishwa kwa sababu kwanza sisi watumishi kutokuwa waaminifu, kutengeneza vikundi hewa ambavyo vilikuwa na manufaa makubwa na sisi wale waliokuwa wanatarajiwa kupata fedha zile walikuwa hawapati. Lakini kingine ni wananchi ambao walikuwa wanapata fursa ya kukopa fedha hizi hawazirudishi. Kwa jambo hilo lilipelekea kusitisha mikopo hii. Lakini baada ya tafakuri ya kina, mikopo imerejeshwa, miongozo na maelekezo maalum, na hatimaye leo tutakabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 699,411,800 kama Dr. Samia. Niwaombe sana, yale yaliyofanya tufike hapa tusiyarudie. Mwanadamu ana mbinu nyingi sana, pamoja na mifumo iliyowekwa. Mwenye nia ovu kazi yake ni kufikiria tu namna gani ataendelea na jambo lake. Kwanza nitoe rai kwa sisi watumishi, tuache tabia mara moja ya kutengeneza mipango kwenye fedha hizi za kusaidia wananchi. Lakini niwaombe nyinyi wanufaika leo, kuna kundi kubwa linasubiri hizi fedha. Fedha hizi malengo yake uzifanyie biashara, uzirudishe na wengine wakope. Hizi fedha malengo yake si una mwanao wa kike amekuwa muda mrefu, unasema leo Mwembe Songo mimi watanikoma, nataka nifunge mji. Sio fedha za kuchezea mwali, ni fedha za manufaa ambazo tunataka tuone matokeo ya shughuli unayofanya. Twendeni tukafanye majukumu ambayo yaliyotarajiwa na fedha hizi. Twendeni tukaweke mipango kama tulivyokubaliana kwenye vikundi vyetu, ili fedha hizi ziwanufaishe nyie na zinufaishe watu wengine. Leo tuna furaha, tunacheza mziki kwa sababu tunakopa. Waswahili wanasema kukopa harusi, kuvaa dira si kazi. Kazi ni nini? Si unanielewa maskini? Leo tumeandaa hafla imepangwa vizuri kwa ajili tunatoa fedha hizo, lakini baadaye wakati tunazifuatilia, mkuu wa wilaya ndo anaonekana mbaya, lakini leo amekuja anafurahiwa kwa sababu anakabidhi fedha.
Niwaombe sana kina mama, maana nyie ndio mmekuwa mfano wa kuigwa katika vikundi hivi vya asilimia 4 sana. Lakini haitoshi, nyinyi wakina mama mnafanya vizuri, watoto wenu wanafanya vibaya. Mkasimamie pia watoto wenu, mkaelekeze watoto wenu. Mnajisikia furaha gani kuja kwenye matukio haya? Kila siku mnasifiwa nyinyi wakina mama, wanakosolewa watoto wenu ambao ndio vijana wenu. Sitaki kuamini kama kazi ya ulezi imewashinda. Ili kuonesha kazi ya ulezi haijawashinda, tukija wakati mwingine tuone vikundi vya kina mama na vijana na watu wenye ulemavu vinakaribiana. Leo vikundi zaidi ya 35 vinapata mikopo vya wanawake, vikundi 15 vya vijana, vikundi 7 vya watu wenye ulemavu, jumla ya vikundi 57. Lakini wanawake ni zaidi ya nusu ya vikundi vyao, na urejeshaji huo unakuwa hivyo hivyo. Niwaombe sana, na nimefurahi kuona viongozi wa machinga, nendeni mkasimamie watu wenu. Tusiwe wepesi kuwaombea watu wetu wapate mikopo, tuwe wepesi kuwasimamia pia. Kujua ile fedha aliyopewa ni dhamana, anatakiwa airudishe machinga, mwanamama, kijana na watu wengine wakopo. Niwaombe mkuu wa idara chini ya mkurugenzi na watumishi, tunafahamu ndio utaratibu umebadilika, lazima watu waingie kwenye mfumo waombe. Si wote wanauelewa kwenye mfumo huo. Kazi yetu sisi kwenye mtaa, kata na wilaya kuwaelekeza hawa namna ya kujaza. Isiwe kazi yetu sisi kuwarudisha pale ambapo kuna kosa dogo. Tuwaambie walipokosea, sio tuwaambie kwamba hapa wamekosea, hii fomu haifai. Mbali na kutoa mikopo, wajibu wetu pia kuwaelekeza taratibu zote wapate mikopo. Sitarajii kuona mtu kwenye mtaa, kwenye kata anapata shida hii wakati wataalamu wapo. Kwa hiyo fanyeni hii kazi bila ya kurudisha watu mara nenda rudi nenda rudi. Tuifanye kazi yetu kama maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwawekea mazingira wezeshi wananchi wa Tanzania kupitia mikopo ya asilimia 10. Dr. Samia oye!